Kati ya historia ambazo hazipaswi kuachwa kuandikwa katika kumbukumbu za dunia basi ni mzozo wa vita kati ya Urusi na Ukraine ambao hadi mwaka unaisha bado haujapoa. Mzozo kati ya Urusi na Ukraine ulianza Februari 2014 ukihusisha vikosi vya wanaotaka kujitenga vinavyosaidiwa na Urusi kwa upande mmoja na Ukraine kwa upande wa pili. Mzozo huo unahusu hasa hadhi ya Crimea na Donbas. Mzozo kati ya Urusi na Ukraine ulizuka kuanzia mwaka 2021 hadi 22 ilipodhihirika wazi kwamba Urusi inazingatia kuanzisha uvamizi wa kijeshi dhidi ya Ukraine. Mnamo Februari 2022 mgogoro huo ulizidi makali, ambapo mazungumzo ya kidiplomasia yalishindwa na Urusi ikapeleka wanajeshi katika maeneo ya wanaotaka kujitenga. Februari 22 mwaka 2022, Urusi ilianzisha uvamizi kamili dhidi ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin aliita operesheni hiyo ni operesheni maalumu ya kijeshi.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Nimechukua uamuzi wa kufanya operesheni maalum ya kijeshi.
Maelfu ya raia na wanajeshi wameuawa, mamilioni ya watu wameyakimbia makazi yao na maeneo makubwa ya nchi yameharibiwa.
Самий страшний день був сьогодні.
Nitegemee nini? Niseme nini?
Було дуже страшно, шумно.
Nyumba ikivunjika, maisha yanaharibika.
І чутно було, як воно прилітало.
Hakuna kazi, hakuna chakula, hakuna maji.
Дай Бог, щоб воно і всім вернулося.
Wakati na watoto na mjukuu wangu waligawana kijiko kimoja na watoto wengine.
Скільки постраждалих і скільки будинків розвалених.
Walikuwa wanakufa kwa njaa katika hospitali za uzazi.
Людям немає де жити і де ночувати. І холодно.
Ni mustakabali gani? Sina matumaini kwa lolote. Madai ya uhalifu wa kivita na majeshi ya Urusi hayakuishia kwenye makaburi ya halaiki ya Bucha pekee. Elena anasimulia kisa chake cha ubakaji mikononi mwa askari wawili wa Urusi walioteka mji wake wa asili kusini mwa Ukraine.
Что я могу надеяться, что я могу сказать? Когда дом разбит.
Waliondoka takribani saa 4 asubuhi. Waliondoka tu, karibu hawakuzungumza na kila mmoja. Walinitukana tu mara kadhaa. Waliniita kohoriska, neno la Kirusi lisilo na maana halisi ya kigeni. Lakini neno hilo hutumiwa na Warusi kurejea wa Ukraine kwa njia isiyo ya heshima na ya kibaguzi ambayo inadhihaki jinsi wa Ukraine wanapaswa kutamka Kirusi na ambayo inahusu wao kuwa wakulima. Na kisha wangesema tu ni zamu yako sasa kwa kila mmoja. Kisha wakaanza kusema sawa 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 sawa, sasa tunahitaji kwenda kwenye zamu yetu na kuondoka. Alionyeshwa vikosi vya Urusi na mwenyeji mwenzake kama mke wa mwanajeshi wa Ukraine. Elena, ambaye jina lake limebadilishwa ili kulinda utambulisho wake, anasimulia mkasa uliodumu kwa saa nyingi. Hadithi yake ni sawa ya wahasiriwa wengine iliyoandikwa na mashirika ya haki za binadamu ambayo yanasema ubakaji unatumiwa kama silaha ya vita nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema wachunguzi wamepokea ripoti ya mamia ya kesi za ubakaji katika maeneo ambayo hapo awali yalichukuliwa na wanajeshi wa Urusi, pamoja na unyanyasaji wa kingono kwa watoto wadogo.
Tunaamini kwamba haya ni uhalifu wa kivita na yote yangetambuliwa kama mauaji ya halaiki na ulimwengu. Uko hapa leo na unaweza kuona kwa macho yako kile kilichotokea. Tunajua kwamba kuna maelfu ya watu waliouawa na kuteswa kwa kukatwa miguu na mikono, kubakwa wasichana na watoto waliouawa.
Kuna masuala mengi nyuma ya mzozo huo ambao ulianza miongo kadhaa iliyopita na kuhusisha nchi katika eneo zima. Vita hivyo vya Ukraine na Urusi vimekuwa na madhara makubwa si tu kwa nchi hizo zinazopigana vita, bali hata katika uso wa Afrika na nchi nyingine washirika wa nchi hizo. Mataifa mengi yameshuhudia na yanaendelea kushuhudia ongezeko la mfumuko wa bei za bidhaa ikiwemo vyakula uliotokana na vikwazo vya usafirishaji wa bidhaa kutoka Ukraine na Urusi, kutokana na kwamba nchi hizo ndizo wasambazaji wakuu wa bidhaa kama vile ngano na mafuta. Si hivyo tu, vita vya Ukraine na Urusi vinaliweka bara la Afrika katika nafasi ngumu kwenye uhusiano wake na nchi kubwa duniani. Ingawa inaonekana kama ni mgogoro baina ya nchi mbili, lakini huu ni mgogoro kati ya Urusi na nchi za Magharibi. Katika miaka ya hivi karibuni, Urusi imeanza kujitanua Afrika, imeanza kutoa misaada ya kijeshi kwa nchi za Afrika kuanzia katika eneo la Mashariki, Pembe ya Afrika na Afrika ya Kati. Nchi nyingi za Afrika tayari zina makubaliano na mikataba ya kijeshi na nchi za Magharibi kama Uingereza na Marekani ambazo ziko tofauti na Urusi kwenye mgogoro huu. Tatizo kubwa zaidi kwa Afrika sasa litakuwa ni namna mgogoro huu utakavyohamisha matatizo yote ya dunia katika eneo moja. Kihistoria, maisha ya watu wa Ulaya huwa na thamani kuliko ya Waafrika au kwingineko duniani, Na hili litafanya jitihada zote za masuala ya haki za binadamu, njaa, ulinzi na usalama kuangalia kwenye eneo hilo la Bahari Nyeusi. Kama kawaida, wakati bei za bidhaa zilipopanda, waagizaji wa jumla wa nishati na bidhaa za chakula wameathirika haswa, kukiwa na taharuki ya usumbufu mkubwa wa ugavi. Kupungua kwa mahitaji kutoka Ulaya pia kumeathiri biashara ya kimataifa. Hadi sasa mzozo huo haujafikiwa mwafaka, ni mazungumzo tu ndiyo yanayofanyika, huku kila mmoja akivutia kwake. Swali, je, nani wa kusitisha vita vya Ukraine na Urusi? Asia Gamba, Mwanzo TV.